Binti mmoja wa umri wa miaka 17 ameripotiwa kupigwa na familia yake mpaka kupoteza maisha, na hiyo ni baada ya familia hiyo kumtuhumu kuvaa suruali aina ya jinzi. Binti huyu raia wa India, mkazi wa kaskazini mwa jimbo la Uttar Pradesh, inadaiwa kuwa alikumbwa na mkasa huo katika wiki iliyopita. Mama binti huyo Shakuntala Devi Paswan amewaambia waandishi wa habari kuwa binti yake alikuwa amepigwa vibaya kwa kutumia fimbo na babu yake pamoja na wajomba zake, na hii ni baada ya kuwa kumetokea mabishano nyumbani kwao juu ya suruali aina ya jeans ambayo alikuwa amevaa binti huyo katika kijiji cha Savrej Kag, wilaya ya Deoria katika taifa hilo la India. Mama huyo anasema kuwa binti yake siku ya tukio alikuwa anaendelea na ibada ya funga ambayo inatokana na dini ambayo anaiabudu, na ilipofika majira ya jioni akaamua kubadilisha nguo na kuvaa suruali aina ya jeans pamoja na top ambazo babu yake baada ya kuwa amemuona amevaa alionyesha kutokubaliana na mavazi hayo, na ndipo ambapo alipomhoji ni kwa nini amevaa na kumtaka avue. Hata hivyo, binti huyo Neha alikataa, akimjibu babu yake kuwa nguo hizo zimetengenezwa kwa ajili ya kuvaliwa. Sasa jibu hilo likawa limeamsha ghadhabu kwa babu yule pamoja na wajomba ambao walisikia kauli ile, na ndipo ambapo wakaanza kumshushia kichapo mpaka pale alipopoteza fahamu. Kwa haraka sana wajomba ambao wamehusika kumpiga binti huyo walichukua gari na kudai kuwa wanamkimbiza hospitali kwa ajili ya matibabu, ambako haikufahamika alishia wapi. Asubuhi iliyofuata, baada ya mama binti huyo kumtafuta mwanaye bila mafanikio, alipata taarifa kuwa kuna mwili ambao ulikuwa ukielea juu ya maji katika mto mmoja hivi ambao unafahamika kwa jina la Gandak, ambao upo katika eneo hilo hilo ambao wao wanaishi. Baada ya kusikia taarifa zile, mama huyo pamoja na wenzake waliamua kufunga safari na kuelekea katika mto huo, na baada ya kuchunguza wakagundua kuwa alikuwa ni mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Neha. Polisi katika eneo hilo, baada ya kutokea tukio hilo, wakaamua kuwatia nguvuni wale wote ambao wanahisiwa kuhusika na tukio hilo, akiwemo babu pamoja na bibi wa binti huyo, lakini pia wajomba pamoja na mashangazi na hata mabinamu ambao wengine walishiriki kwa kuendesha gari na kwenda kumtupa huyo binti. Hata hivyo, mpaka hivi sasa bado hakujatoka taarifa yoyote kuhusiana na kauli yoyote ambayo imetolewa na wazazi hao. Afisa mwandamizi wa polisi Shiriyash Tripathi yeye amewaambia waandishi wa habari kuwa tayari watu wanne wanashikiliwa, akiwemo huyo babu ambaye alianzisha sekeseke pamoja na mjomba na dereva wa gari ambaye alikuwa ameendesha gari hilo. Wanaharakati wanasema kuwa unyanyasaji dhidi ya wanawake na wasichana ndani ya nyumba hiyo pamoja na jamii nzima ambako huyo binti anatokea umekuwa ni mkubwa, na tena ukiwa umefunikwa na mfumo dume, na mara nyingi maamuzi huwa yanaidhinishwa na wazee wa familia kama ambavyo huyo babu alivyoamrisha binti apigwe. Wasichana na wanawake katika taifa la India wanakabiliwa na vitisho vikali kutokana na kuwa katika hatari ya kuuawa hata kabla hajazaliwa kwa sababu ya upendeleo wa watoto wa kiume, na hiyo inatokana na ubaguzi wa kijinsia. Vurugu za ndani ya familia zimeendelea kuenea siku hadi siku, ambapo kwa wastani wanawake 20 wanauawa karibu kila siku, na hiyo ni kutokana na wao kushindwa kuleta mahari ambayo haikutosha. Wanawake na wasichana katika miji midogo midogo, hasa katika maeneo ya vijijini, wanaishi chini ya vizuizi vikali na wakuu wa vijiji, yani kama ni huku kwetu basi wenye viti wa vijiji pamoja na wazee wa familia, mara nyingi huwa wanaamuru ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika, lakini pia ni mavazi ya aina gani ambayo wanawake wanatakiwa kuyavaa bila wao kuvaa mavazi ambayo wangependa wenyewe kuyavaa. Sasa mwisho wa siku ndo kama hicho ambacho kimemtokea huyo binti ambaye mwisho wa siku sasa amepoteza maisha. Kesi bado inaendelea na tunaendelea kufuatilia ili kujua zaidi kitu gani ambacho kitafuatia. Kuna hukumu itatoka, labda pengine watachukuliwa hatua, ama kwa sababu ni mila na desturi, labda pengine litakuwa ni jambo la kawaida, mimi na wewe hatuelewi. Baada ya kufuatilia, hata wewe pia tutakufahamisha. Mimi naitwa Harith Jaha.